Kwa majina na mimi nimemaliza form 4, then nimemaliza form 4 2011, nikaingia kwenye kilimo 2012 nikiwa Dodoma. Sawa? Na nilivyotoka Dodoma by 2013 nikajiunga na elimu ya chuo cha Dodoma pale. Nimesoma pale mpaka 2016, then nikawa nimemaliza, lakini baada ya 2016 kuna maisha mengine ambayo yanaendelea baada ya chuo. Kwa hiyo nikaingia mtaani na ndoto ilikuwa ni kutafuta maisha ambayo yatakayonisaidia mbeleni. Kwa hiyo nikaingia mtaani, nikaamua kujiajiri katika soko la Ilala, nikaanza kutembeza mifuko ya rejareja, nikawa nauza, muda mwingine kipato kinakuja, muda mwingine hakiji. Kwa hiyo unajichanganya kwenye mambo mengine, nikaona unaingia kwenye ubebaji wa mizigo, unapata tena labda kusambaza nyama. Kwa hiyo ni mambo yote ambayo unayafanya, lengo la madhumuni ni kuweza kupata kipato ambacho kitakusaidia. Na muda wote huo unatafuta pesa hiyo, lakini bado unajikuta kile ambacho unakitaka bado hakipo. Kwa hiyo 2017, 2018 namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata chance ya kuhudhuria masuala ya ajira ya. Kwa hiyo nikaanza kuomba ajira na nikatembea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufanya interviews, lakini haikuwa bahati yangu, yani niliishia tu kuhudhuria na kupoteza pesa, kupoteza muda pasipokuwa na mafanikio. Lakini sikuchoka, nikaamua kurudi sokoni, nikapambana tena, nikaendelea kupambana, nikaendelea kupambana, japokuwa changamoto ni nyingi sana, sababu kuipata eneo sokoni mpaka waanze kuuza biashara ni pesa. Kuipata tu eneo kidogo takriban kama la mita 1 unaweza ukauziwa hata 300,000, 400,000. Umeona? Kwa hiyo unajikuta changamoto ni kubwa, unapata pesa ndogo alafu mambo ni mengi, kwa hiyo unashindwa kuendesha maisha yako kiufupi. Sasa nikaendelea kupambana hivyo hivyo, nikawa natafuta fursa ambayo inaweza ikanifikisha au ikanipa yale ambayo nayataka. By 2019 namshukuru Mwenyezi Mungu nikakutana na Forever. Ya, kwa hiyo nikaianza Forever mpaka dakika hii naifanya Forever. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeendelea nayo vizuri na imenipa mambo mazuri, kwa sababu nimeona kuna utofauti ambao nilikuwa na upata sasa hivi kulingana na jinsi ilivyokuwa sokoni, kwa sababu sokoni nilikuwa naenda naamka saa 8 usiku mpaka saa 7 mchana unaitafuta shilingi 5,000. Kwa hiyo muda mwingine unakuta hata 5,000 yenyewe usiipate, unapata 4,000, 2,000, lakini bado kuna mambo mengine ambayo yanakutegemea, utakiwa ule, watumie ndugu, sijui jamaa na marafiki, utumie vocha. Kwa hiyo pesa ikawa haitoshi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Forever amenipa mambo mengi, na uzuri nimekutana na marafiki wengi sana. Na hapo kwenye picha kuna huyo jamaa ni kiongozi mmoja mkubwa tu anatokea Kenya, alikuja kwa ajili ya kututrain. Kwa hiyo nimepata marafiki pia, nimeanza kutengeneza vipato vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwezi ulioisha nimetengeneza kipato cha takriban kama 300,000, almost 300,000, ambayo kimsingi sokoni kuipata ilikuwa ni takriban kama miezi mitatu, miezi minne. Hata hivyo upate ile consistency ya kuweka 5,000 kila siku ndio upate hiyo 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni changamoto, na uzuri ni kwamba mpaka dakika hii inaendelea naifanya vizuri na inanipa matokeo mazuri. Na hapo nilikuwa ni kwenye training ya team, tulikuwa tunajifunza jinsi gani ya kuweza kuiendesha biashara yetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na kiongozi ambaye amenisaidia pia kuweza kuyaelekea malengo yangu, na bado tunaendelea kupambana. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kutokana na fursa hii ambayo ni
Okay, naona tunampoteza Zimbwe. Zimbwe, bado upo online? Okay, yeah. So nadhani tumepata kusikia story yake. Tumepata kusikia story yake na hapo ndo alikuwa anamalizia malizia. Kwa unaweza kuona jinsi gani Zimbwe ametoka kwenye level ya chini kabisa, lakini ni kijana ambaye anajituma. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nimekutana naye, nilikuwa na kipindi hicho mimi sikuwa ndio kiongozi wake main, alikuwa kiongozi mwingine. Actually alikuwa introduced na mtu ambaye yupo mbali sana. Okay, kwa hiyo mimi nikawa kama na mlea fulani hivi, lakini nilikuwa nikimpa tasks za kufanya, anaenda anapambana, muone mwenyewe anajiongeza, na ile ikanisaidia kuona okay, huu mtu ana potential ya kuweza kugrow. Na hiyo unachokiona hapo kwenye screen, sisi tuna desturi kwenye biashara yetu kwamba kila mtu akiuza Kwenye team tuna group la WhatsApp, tuna share ile miamala ya mauzo yetu. Tunafanya hivyo ili kupeana hamasa pia, na hii actually ni mauzo ambayo Zimbwe aliyafanya ndani ya siku moja tu. Okay. Sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini ndani ya siku moja tu alifanya. Asubuhi alitumiwa na mtu hela ambayo amenunua zile juice zetu za aloe vera 4 na ile multimaka moja, na hapa alitengeneza faida ya almost 100,000 kwenye huu muamala wa kwanza. And then jioni yake akauza programu yetu ya kupunguza uzito inaitwa C9 ambayo na yenyewe anatengeneza profit kama 110,000 hivi. Kwa hiyo alitengeneza 200,000 ndani ya siku moja, lakini all that ni kupitia matangazo, kupitia watu ambao hawafahamu kabisa, ni watu wa social media. Actually hii program ya C9 hapa imeenda kwa mtu ambaye yuko mpakani na Malawi huko, na tena kuna bidhaa ilikuwa ina miss, lakini yule mtu akawa yuko tayari kupokea kwanza nusu, akatoa hela yote, and then baadaye Zimbwe alivyoipokea hiyo bidhaa nyingine akaweza kumtumia. Kwa hiyo inawezekana kama utakuwa uko tayari kujifunza na kiukweli ukapambana.